Choka.
Kwa nini?
Interview. Mambo ya waandishi wa siku hizi hawajasomea, hawajabobea. Mtu akuuliza swali la kukukwaza. Edi ananisumbua yani hii wiki ya pili anataka interview.
Anakupigia tena?
Anapiga? Yaani huyu Edison Mabele.
Mpokelee tu mwambie aje. Unajua kuna muda mwingi hujafanya interview.
Yaani huyu. Tumpokelee tu, hamna namna.
Pokelee msha.
Bata batani mwenye bata zake.
Gigi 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 Gigi, inakuwaje?
ADM njoo hapa Superdome outside kuna bar inaitwa Table 206.
06.
Ndio nikogo hapa.
Mwambie aje hapa.
Ila pia ukija basi tuongee vitu ambavyo Tanzania haitokasirika. Si unajua Oktoba tunatiki.
Ufunguke, si unajua Tanzania amemiss sauti yako eh?
Sio shida zangu, nitafunguka mpaka nitamwagika. Ila tu wiki ndo kijiwe changu, ukija wewe usimuelekeze mtu, maana niko hapa kila siku, usiniharibie kijiwe, njoo basi.
Okay, nakuja basi.
Haya, karibu. Mambo ya mjini utaweza waandishi.
Wewe mwache aje. Si unajua Idi anaga baya.
Sema Edi ni mtangazaji mkubwa sana Tanzania. Shida ni hiyo, mimi sipendi kuchokonolewa.
Yeah.
Akinichokonoa na mchokonoa. Tunachokonoana meneja. Cheers.
More life.
Leo kwenye Batani napiga story ndefu sana na Gigi Money kwenye Batani. So kaa tayari, si ndio? Mimi naenda huko, kikubwa tupige story zile zote ambazo wewe kama ulikuwa umemiss hivi kumsikia Gigi Money kwa mara ya kwanza kupitia Batani Crown TV, tunafunguka naye pale. So salute sana kwa Shaving Outfit Store kwa kunivalisha hivi ambavyo nimevaa. So naenda kwa Gigi Money nikapiga naye story zote. Tuko na Gigi Money leo kwenye Batani, si ndio? Tutapiga story nyingi nyingi sana ambazo wewe mwenyewe naamini utaenjoy pia. Inaitwa Furahi Day. Gigi, tuendelee tulipoishia, unajua
Yeah, nilikuwa namuongelea Myra.
Kuhusu Amaya, shuleni mama star, wanafunzi wenzake waje kumsumbua mama yako, bwana ni star bwana, tunamuona anafanya hiki na hiki na hiki.
I think pia shule anayosoma iko very future in mindset pia. Mwanangu anasoma shule inaitwa Future Stars.
Okay.
Nawapa shout out. I love the school. I love the way they treat the child. Watoto wa pale wote wazazi kwao ni wazazi.
Okay.
Sio mama Gigi Money, sio nani. Kwa back to Myra. Myra hata mimi kwenye vikao vyake sijai kwenda sio Gigi Money. Kuna watu wanaweza kuwapia kwa sababu na hata siendagi kabisa za kusema, which is sitaki ile ego aiweke mbele ya wanafunzi.
Nenda kama mama. Okay. Sure.
Nataka ajifeel iko, ajifeel sawa na wengine. Kwa hiyo kuna watu wa kuwapia hivyo, kuna bibi yake yuko hai, kuna babu yake yuko hai, kuna ndugu zangu kibao bado wanaweza kuwa wazazi ambao mimi nasafiri sana, kuna muda kikazi wako naye ambao sana sana mamangu. Ile ikitokea shule mimi nimeweka ukaribu kuanzia dereva, walimu, urafiki ndio kila kitu, sio mwasibu.
Yeah, sure.
Kwa sababu mwanangu anapoishi na shule ni karibu sana, lakini bado anapanda school bus kumtengenezea tu ile umoja na watu wengine, sio mimi.
Umoja ule.
Naweza kumpeleka pale akawa queen nikatoka nimemfuata, naelewa, lakini hamna hiyo kitu sijakutana nao. Ila tu asha kuniletea pigo fulani eti mama, watu wanasema mama yangu princess, tunaenda gala princess shule. Nikamwambia mtoto ndakufua kichwa, babako ana princess wala prince. Nenda shule, kula shule, hapa ukirudi kulala tu.
Kabisa.
Sababu navilipia vyote.
Kabisa.
Kwa hiyo I'm trying asijione yeye ni mimi. I'm trying asifikirie kama kuwa na mama maarufu ndo kila kitu. Baba ipo pumzi ya bure.
Sure.
Baba ile anatafuta afu inaendaga.
Sure.
Unaweza kuona baba tajiri afa akafilisika. Unaelewa? Unaweza kuona baba mzima na nguvu afa akaparalyze. Kwa hiyo I'm trying to show like ulichonacho usijivunie, kinaweza kushukuriwa na Mungu kama ukifanyia vizuri.
Kweli.
Kama nakupa elimu hiyo ni yako, sio sikumpokonya. Kwa hiyo mimi nataka tu akue kwenye elimu and that's good.
Okay.
Kwa upande wa shule sija kupata lawama ya Gigi Money au hata shule ikanilaumu mbona hivi na hivi. Ila tu yeye kwa sababu watu wanamjua ni Myra ni star tayari. Ila tu kuna ile watoto kumpenda zaidi, kutaka urafiki, which is mwanangu sio friendly kama mimi.
Okay.
I think. Na akipenda rafiki anaumia. Anaweza kaja akalia, oh, nampenda Doli, nampenda.
Oh.
Anawajua marafiki zake wote, so which is ngombe naambia balance how to love people, balance how to hate someone, balance how to be mad.
Ah.
Utaki kupenda sana rafiki kwa sababu unahama shule, utakuwa unabidi uachane naye. Kwa hiyo you move on.
Sure. Sure.
Namfundisha jinsi ya kuishi na watu, sio kuwa Myra Gigi.
Okay. Inakuwaje mtoto anakuwa na Mapenzi makubwa sana na kijakazi au mfanyakazi wa ndani, msaidizi wa huduma za nyumbani pale kuliko mama. For example, kuna mmoja kati ya star mkubwa, mtoto ameonekana anatakiwa amlishe keki mama yake au wazazi wake, lakini akaenda kumlisha mfanyakazi wa ndani.
Ukimwachia. Oh.
Yes.
No, ni kitu kizuri, siwezi kusema ni kibaya, lakini that means ni connection ya mtoto na dada ni kubwa kuliko wazazi.
Okay.
Naweza nikasema mimi mwanangu no matter what, hawezi kwenda kuanza kumlisha mdada niko pale. Sababu unajua Edi, mimi naishi maisha magumu sana. Kuna muda inaniradhimu kutoka hata kama nimechoka, inaniradhimu kutafuta hela.
Okay.
Inanilazimu kupokea show ambayo labda haina matakwa yangu na ile bei yangu. Ili mradi kesho mwanangu aseme na njaa nikashindwa inaniradhimu niseme. Kwa sababu nataka ukaribu. Ukaribu wetu usife.
Usife.
Kwa ikitokea like kitu kama hicho kwenye macho ya watu inategemea, mwingine kamzoea. Unajua wasanii wana vitu vingi sana kwenye malezi.
Sure.
Mwingine kamzoea dada, ndo anashinda naye, ndo anampa chakula, ndo anamvesha, ndo akiumia akampuliza. Unaelewa, huwezi ukaitoa bondi ya dada na mtoto. Lakini ikitokea kwenye umma imekuwa hivyo, pia sio jambo baya, kwa sababu inamaanisha dada anamlea vizuri. Umeelewa? Na ana muda naye, which is me stop and nitokee, itaniumiza sana.
Sure. Sure.
Itaniumiza sana.
Kwako haipo hiyo kwa mtoto wako.
Mwanangu hawezi. Au nimpigie mimi.
Hawezi kwa sababu anakuogopa au?
Muda naye, which is no. Maila mimi hajawahi kuniogopa bwana. Maila aniheshimu tu.
Hebu mpigie kwanza, mpigie kwanza tuone.
Ngoja nampigia, ana simu, sio sijamcheki.
Hawezi. Kumbe ana simu yake kabisa.
Yeye ana simu. Ila hapa nampigia dada, siwezi kumpigia mtoto moja kwa moja. Which is nikiweza kumpigia mimi mtoto za kumpigia.
Wow, yeah. Yeah, sure.
Ana simu lakini simu yake sijamwekea sim card, which is for safety ya mtoto.
Kumbe ana simu yake kabisa. Okay.
Kwa hiyo ikatokea hivyo mimi ingeniumiza. Obviously inauma. Yaani mimi mamako nimekuzaa miezi 9 ukampigia dada anajua uchungu wangu.
Kumbe ana simu yake kabisa.
So nisiweke vyovyote, lakini tuwape muda watoto wetu hata kama tuko busy vipi, kwa sababu ile ni kitu ambacho kitamuumiza mzazi yote.
Okay. Okay. Okay.
Uko kwenye celebration ya kifamilia, mtu anatoka anaenda kumfuata mtu ambaye una upendo wake kwake, hata kama anampa kiasi gani bado unaulipia kumpa mwanao. Si unaelewa? Hela utaitafuta, ila upendo ule ndio umeenda.
Yeah, sure. Sure.
It's not two times thing, eh?
Sure.
Kwa ni vitu kama hivyo, lakini end of the day naelewa hiyo situation.
Okay.
Naona hawapokei.
Yeah, turudi kwenye mziki. Okay, sasa tutampigia baadaye. Turudi kwenye mziki. Gigi ni moja kati ya wasanii ambao wana nguvu sana social media.
Kweli.
Tukienda pale kwenye dashboard ana 7.2 followers. Yeah. Ukiangalia msanii wa kike ambaye mwenye followers wengi ni Nandy. Umemzidi mpaka Zuchu. Wengi ni Nandy. Kwa nini Gigi akai kwenye ile top 3, top 5?
Sasa hapo unataka kuiweka kwenye usawa. Mimi sio wao. Na hawezi kwa mimi alichonipa Mungu.
Okay. Kwa nini Gigi?
Inawezekana wao hawajapewa na walichopewa wao mimi sina. Naelewa na sikihitaji pia. Kama kupendwa na watu ni kosa, basi mimi ni nyongeni. Mimi napendwa hani.
Okay.
Anajua na maana heshimu hilo. Kuna muda nalipa space kwa sababu sio kila interview nitakaifanya itamfanya shabiki yangu ajisikie vizuri. Kuna interviews zinatuharibia.
Sure.
Ndio maana kama mtu amenichunguza siku hizi zina trend sana TikTok interview zangu za zamani.
Sure. Unakuwa makini sana. Eh.
Bali mimi najizuia sana kuongea kwa sababu bado najifunza, sijamaliza kukua.
Interviews zinatuharibia. Ndio maana kama mtu
Sure.
Ndio na utu uzima mimi ndo nahisi na uface.
amenichunguza siku hizi
Sasa hivi naona utu uzima mgumu jamani.
Sure.
Because I was living like a kid, like a Barbie, like a child, like a gangster, like whatever nini, GIGY Money, ba.
interviews zinatuharibia. Ndio maana kama mtu amenichunguza siku hizi
Noma sana.
Maisha ya ukweli hayana vitu.
Yeah, sure.
like a child, like
Hakuna na vitu.
Sure.
Tunaacha uongo.
Sure.
interviews zinatuharibia.
Kwa hiyo ukija ukaniambia
Ndio maana kama
there's a certain way inabidi niwe kwa sababu
like a child, like una na exist wewe, tunaacha uongo
kuna followers wamenizidi au mtu nimemzidi. Baby, let me tell you this, wana talent, unajua wana nyimbo kali, which is mimi ni outsider, natoka na bang na ball baby na snap.
wewe, kwa sababu like a child, like kuna na exist wewe, tunaacha uongo.
Sure.
Inawezekana mimi mwenyewe wananitegemea kwenye promotion za nyimbo zao, but
Wana talent na wewe, kwa
Sana, sana.
hawajijui kwa sababu baby narukaga niko
sababu vokali mimi ni
Sana.
bro, ukigusa biti natoka.
bang ball baby na snap.
Because Pablo is my G to LG, yeah.
Okay, yeah, Pablo.
So nikisikia hiyo siimbi kwa sababu Zizura au nimemzidi kitu, naimba kwa sababu ni nyimbo nzuri. Na yeye akampa mimi nimsikie nilipo. Kwa hicho ndo tunashinda kukijua, lakini back to the point. Mimi kwa na followers wengi nahisi ningewazidi hata wote.
Okay.
Yeah.
Okay. Unaamini wao kuanzia?
Nimehakiwa sana, hawajawahi kuhakiwa. Tell me nani kawahi kuhakiwa?
Hakuna.
Nani hajawahi kuhakiwa?
Mi kwenye research yangu ndogo hakuna.
Kwenye mimi nimeshahakiwa account almost 3 au 4 na ziki Ya kwanza ilikuwa na milioni 1.
Unaamini wao na zilikuwa zina Okay.
Ya pili ilikuwa imeingiza 350,000. Ya tatu ilikuwa kama na 800,000.
Kwa hiyo kama tungekuwa na ile ile moja tungekuwa more than 7.
Maybe hata milioni 20, which is yes, kwamba mtu kwenye hack unapoteza watu, unapoteza connection, eh?
Wow. Noma sana. Okay.
Kuna watu hawatojua tena endo yako, kuna watu hawafuatilii, wakishamfollow mtu wamemweka pale wanajua.
Kwa hiyo kama tungekuwa na ile ile
But back to the point of life, you need to know wewe viatu vyako Mungu alikupa kwa nini vikutoshi. Kuna mwingine viatu vyako vinampolepweta baby, vinampwaya. So mimi naamini kuhakiwa pia sio kila mtu anaweza kurudi pale.
Sure.
Wangapi wamehakiwa kwenye ile nafasi wamepotea.
Na wamepotea kabisa.
Kwa kuna kipindi kilikuja Instagram, ukitaka kumpoteza Edi, muhaki.
Una haki. Sure.
Kwa akikuhaki, inabidi uanze kutafuta followers, unasahau kila kitu, kutafuta hela kula, kutafuta nini, unatafuta followers, unatafuta watu wakujue, jamani ndio
Moja. Sure.
Ukitaka kumpoteza
account yangu hii hivi.
Sure.
But I can give you fact, huwezi kumhaki mtu ambaye Mungu amemuhakua, kamchagua, kamgea.
kuhaki, inabidi uanze kutafuta
Gigi, unaamini kwamba Gigi naye angeanza kwenye record label kama Wasafi, King Music, Konde au labda hata kwenye mwamvuli wa THT angekuwa kimuziki mbali tofauti na alipo sasa hivi?
Kamgea. Excuse me? Mbona niko mbali, wananifikia nini? Hata kataje majina kakaangu, mbona hivyo? Niko mbali, simkufuru Mungu.
Gigi, unaamini Okay.
Sababu kwa Gigi Money najijua mimi mwenyewe.
Tofauti na alipo sasa hivi?
Kabla sijalewa, niweke kilevi changu pembeni kwa sababu umenikuta muda mzuri sana na uko batani, kumbuka tuko batani, eh?
Yeah, sure. Sure. Tuko batani. By the way, tuko batani, niko na Gigi Money leo.
Let's do cheers.
Leo nitalewa leo jamani. Tuko batani. By the way, tuko batani.
Kwenye kwamba wasingenifikia wangenipita. Mimi naamini walipo pia sitaki kuwa. Na nilipo mimi hawezi kurudi au kufika au kupawepo. Bro, I sustain au nimedumu kwenye industry almost 10 years and a half, huh? And something without people ku recognize kwamba Gigi ni legend. Unajua watu kufikisha miaka 10 unapigwa legend umemaliza, eh?
Yeah, sure. Sure.
So me being there and people still thinking I'm there, I'm them, I'm with them, lakini without people wao wangekuwa mimi wasingeweza.
Sure.
Unajua nyimbo bila hit ya Mtoboi. Huna nyimbo kali utrend, eh? Ila mimi bebe nikabanwa na haja nikasema naingia live yaje itoke ndugu zangu. Nipeni dawa ya kuharisha haraka. That is me. It's different from sijui siwezi kutoka, najibrand, unajibrand una njaa, unajibrand hujala, unajibrand hujasugua miguu na magaga, unajibrand baby.
Yeah.
Be outside, kila mtu alisema Mungu lakini riziki yake iko mguuni, ha?
Sure.
So kimtembea bure pia si sawa na mkaa bure. Mimi siwezi kukaa tu bure. Hicho ndo tofauti yetu. Wao wanakaa kama lazima sijui ningekuwa Galba Kings. Sasa mimi na Kituga sawa? Ama cha mambo yako bwana. So au umeelewa, Kituga ni msanii wa kiume, anaimba, hatuko sawa.
Noma sana. Sure. Yeah, sure. Sana. Yeah, sure.
Kituga hawezi kufanya drama mimi nafanya.
Okay.
Unaelewa? Let's say ndo wasanii wa Kings na wajua au mimi na Abdu Kiba sasa tunaongea nini? Ashakuwa gata na ni X W S O Y Z O na baba la baba. Yani there's a way we can be. Umeelewa hiyo nafasi unipa kwamba kwa nini usingekuwa Kings au Wasafi?
Nishakuelewa. Nishakuelewa.
Mimi au mabosi zenu mimi nacheza nao mdako, so they can manage me. That is real. Yani wallahi kuna watu wamezaliwa na feminine.
Sasa.
They are alphas. You can manage them. Mimi ni alpha female. Hata nijishushe vipi ni manage.
Hicho ni kipawa hicho unapewa na Mungu.
Yani Mungu anatoa, lakini unakuwa ni alpha. Mtu hawezi kuku manage, labda uwe omega wangu sasa, because me I'm an alpha female. If I met my omega boy, then he can manage me. Na inabidi ufanye vitu, unilale, unipoteze kiini, kuni manage, unilipie, na ikiwezekana ni yani hela mimi natafuta, yani unizingatie mental health, kwa sababu kwa sasa hivi dunia inakoendea, afya ya akili ndio muhimu kuliko chochote baby.
Yeah. Okay. Yeah, sure.
Watu wengi wanapoteza wao ni nani because mentally ukijiamini fulani ni wewe tayari wewe ni mgonjwa. So mental problems are a lot. So mimi management ya Wasafi mimi nimecheza mdako na Diamond paka kuna wasanii wanasajiliwa, mimi natoa ushauri, sio Zuhura.
wao ni nani? Mental.
So Mbosso niko pale tunaongea na mtu wa Mbosso hivi. So nasema mimi ni mshikaji wangu, akatae awe mbali awe karibu, ni mtu ambaye tunaheshimiana, na mheshimu, nampenda sana. Alikiba ni mtu ambaye tunajua na muda mwingi, amenisaidia hadi kuniambia wewe nikimina jiimba. So unaelewa yale?
Sure.
Hakuniona kama anani manage, aliniona kwenye nafasi yake. So it's not easy, like mtu anaona kama eti managiwa.
Nyingine. Sure.
Una manage Zinja Troopers, una makumbusho. Fungu la kwanza.
Tunakuja kama mazombi.
Walking Dead baby, kuna weza kukuchenjia manager afu nikwambia sijisikii. So mimi ni alpha, najisikia kufanya nachotaka na nitataka kufanya kwa sababu mimi nataka, sio wewe umeniambia nifanye.
Kweli. Tunakuja kama okay.
That is the spirit.
Noma sana.
Ni mbovu sana.
Noma sana.
Mbovu pia.
Anaitwa Gigi Money leo ni story tu, mvinyo kidogo, mvinyo kidogo.
Ni story tu hapo hapo. Twende nikakoje. Nikakoje.
Unaenda okay.
Yeah, acha ni nyie, kwani watoto wajui nina kibofu, unarudi.
Noma. Ukirudi. Tutarudi, anaenda kwanza msa. Hey. Okay, sawa sawa sawa.
Oh.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.